Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa baraka, ni asante kwa mambo mengi, ni asante kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu amefanya katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, naye pia anasimama na mahitaji yako, anakutetea katika maisha na anakufungulia njia. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka barua ya kwanza ya Petro sura ni ya 4, tutasoma kuanzia mstari wa 12 hadi 19. Wapenzi wangu, msishangae kuhusu majaribio makali mnayopata kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida. Ila furahini kwamba mnashiriki mateso ya Kristo ili muweze kuwa na furaha tele wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Heri yenu ikiwa mnatukanwa kwa sababu ya jina la Kristo. Jambo hilo lamaanisha kwamba Roho Mtukufu, yani Roho wa Mungu, anakaa nanyi. Asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu ambaye anapaswa kuteseka kwa sababu ni muuaji, mwizi, mhalifu au muovu. Lakini kama mtu akiteseka kwa sababu ni Mkristo, basi asione aibu, bali amtukuze Mungu, kwa sababu mtu huyo anaitwa kwa jina la Kristo. Wakati wa hukumu umefika, na hukumu hiyo inaanza na watu wake Mungu mwenyewe. Ikiwa hukumu hiyo inaanzia kwetu sisi, basi mwisho wake utakuwa namna gani kwa wale wasioamini habari njema ya Mungu? Kama yasemavyo maandiko matakatifu, ni vigumu kwa watu waadilifu kuokolewa. Itakuwaje basi kwa wasiomcha Mungu na wenye dhambi? Kwa hiyo wale wanaoteseka kufuatana na matakwa ya Mungu wanapaswa kwa matendo yao mema kujiweka chini ya muumba wao ambaye ni wa kuaminika kabisa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, kuteseka kama Mkristo. Kuteseka kama Mkristo. Mateso yapo, changamoto ziko, shida ziko, lakini siku ya leo kwamba ukumbane nazo, ukutane nazo kama Mkristo, sio kama mtu wa kawaida, kama Mkristo. Jinsi utakavyotatua shida zako, jinsi utakavyotatua unayokumbana nayo, wewe ambaye unamcha Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unamkiri Kristo, inatakikana iwe tofauti na mtu wa kawaida, iwe tofauti na watu wa ulimwengu, iwe tofauti na watu ambao hawamjui Mungu. Iwe tofauti na watu ambao hawamjui nani? Mungu. Hawajui Mungu. Hakuna mtu akutani na shida, lakini je, unaitatuaje Kikristo ama kiulimwengu? Je, unapokutana na shida, magonjwa, majanga, mambo mengi, unaitazama aje?
Unaichukulia aje? Kumbuka wewe ni Mkristo. Kumbuka wewe ni mtu ambaye umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jinsi utakavyokutana na shida na kupambana nayo inatakana ionyeshe tofauti mkubwa na watu wengine. Watu waone nini? Tofauti. Watu waone tofauti. Neno la Mungu linatuambia hivi: wapenzi wangu, msishangae kuhusu majaribio makali mnayopata kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida. Mara nyingi tunapopata mashida, tunapokumbwa na shida moja nyingine, changamoto ni nyingi, tunaanza kushangaa mbona? Kumbe tusishangae. Shida, changamoto, kuteseka ni kitu cha kawaida kwa Mkristo. Kumbukeni tunamfuata Kristo aliyesulubiwa msalabani. Tunamfuata Kristo ambaye naye pia hakutoroka mateso. Kuna ushindi kwa njia ya mateso. Kuna ushindi kwa njia ya msalaba. Kwa hivyo tunapokutana na mateso mengi, tunapokutana na changamoto, usihofu, usikate tamaa, usianze kushangaa. Tunateseka kwa sababu ya magonjwa katika miili zetu. Tunateseka kwa sababu ya kazi zetu ambazo zinatusumbua. Tunateseka kwa sababu ya watoto wanatusumbua. Kazini tunapata shida. Miradi zetu, biashara zetu zinatusumbua. Familia zetu zinatutesa. Mahali petu pa kazi hatuna hata amani. Tunateseka kwa njia moja au nyingine. Tusishangae, tusianze kumlaumu Mwenyezi Mungu, mbona mimi? Mara nyingi tunapopatana na mateso, tunaanza kujiuliza, mbona mimi nateseka? Sijui nani ateseki. Mbona mimi naumia? Mbona siponi? Mbona sipati kazi? Mbona sipati ndoa? Mbona sipati hiki na hiki? Usishangae. Usishangae, usijiulize ya maswali. Ulipokubali kubatizwa na kuwa Mkristo, na saizi wewe ni mwana Padre Pio, ulikubali kushiriki kwenye mateso ya Kristo. Ulikubali kushiriki kwenye mateso ya nani? Ya Kristo.
Kubali kushiriki katika mateso ya nani? Ya Kristo. Hasa usishangae mambo yanavyokuwa hivi, jinsi yalivyo magumu hivyo. Mambo yanavyokuwa magumu hivyo, usishangae. Neno la Mungu linasema, ila furahini kwamba mnashiriki mateso ya Kristo ili muweze kuwa na furaha tele wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Neno la Mungu linasema ufurahi kwa maana unashiriki katika mateso ya Kristo. Unashiriki katika maumivu na mateso ya nani? Ya Kristo. Nashiriki kwenye mateso ya nani? Ya Kristo. Ufurahi. Ikiwa Kristo ni Mungu, amekubali katika mateso. Unapoteseka, unashiriki kwenye mateso yake. Sisi ni wana Padre Pio. Kama wana Padre Pio, tunafuata Mtakatifu Padre Pio ambaye kwa njia ya kipekee alishiriki katika mateso ya Kristo. Alishiriki katika mateso ya nani? Ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu chetu cha sala cha wana Padre Pio, ukisoma ukurasa wa 20 hapo chini, Padre Pio alipoulizwa kama vidonda visivyoelezeka kitabibu vinavyotoa damu nyingi mikononi, miguuni na sehemu nyingine vilikuwa na maumivu makali, Padre Pio alijibu, mnafikiri kwamba Bwana alinipa vidonda hivyo kwa ajili ya mapambo? Kwenye tafakari yangu mimi kama mwanadamu au kama mwana Padre Pio ni kwamba tunajua Padre Pio Mungu alimpa hizo vidonda katika mkono, katika miguu, katika ubavu, vidonda za Kristo. Na Padre Pio mwenyewe amesema, mnafikiri kwamba Bwana alinipa vidonda hivyo kwa ajili ya mapambo? Vidonda vinaumiza. Mungu alimpa hivyo vidonda ili aweze kushiriki kwenye mateso ya Kristo. Aweze kumsaidia Kristo kubeba msalaba wa vidonda. Vilikuwa vinaumiza tu jinsi kidonda inakuumiza. Haikuwa ni maua ama ni maridadi ama ni kitu ya tu ndio uonekane wewe unapendwa sana na Mwenyezi Mungu au Mungu anakutumia. Hapana. Shiriki katika mateso. Mimi na wewe, sisi ambao ni wana Padre Pio, kuna aina nyingi ya vidonda za Kristo ambavyo ziko katika maisha yako. Mungu ameweka katika maisha yako.
Kuna aina nyingi ya vidonda vinaumiza, sio mapambo, vitakuumiza. Ni njia moja ya wewe kushiriki katika mateso ya Kristo. Kwa hiyo furahi, na ndio wewe ufurahi, ni lazima utambue kwamba unatesekea nini. Unateseka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaumia kwa ajili ya Ukristo. Sio tu kuteseka kwa vitu ambazo ni za ulimwengu, vitu ambazo hazikupeleki mbinguni, vitu ambazo haziongezi utukufu wake Mwenyezi Mungu. Alafu sema ninateseka, nateseka. Utasikia vile neno la Mungu linaeleza. Padre Pio kwa namna ya kipekee, kwa njia ya vidonda, alishiriki katika mateso yake Mwenyezi Mungu. Kwa huduma aliyofanya, alisumbuliwa, alikatazwa kufanya huduma, alifanyiwa, watu hawakuwa wanamuelewa. Hiyo yote ni mateso, lakini ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbe tunapoteseka kwa ajili ya kazi ya Mungu, tufurahi. Kumbe tunapoteseka kwa ajili ya kazi ya Mungu, tufanye nini? Tufurahi. Tufurahi. Kwa sababu tutakuwa na furaha tele wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Yaani utukufu haujafunuliwa wote, ni kidogo tu. Tutakuwa na furaha nini? Tele, furaha nyingi. Heri yenu ikiwa mnatukanwa kwa sababu ya jina la Kristo. Jambo hilo lamaanisha kwamba Roho Mtukufu, yaani Roho wa Mungu, anakaa nanyi. Mimi na wewe tunapotukanwa kwa ajili ya Kristo, inamaanisha Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ni mara ngapi umetukanwa kwamba unasali sana, kwamba unaenda misa kila wakati, kwamba unatoa sadaka kama mjinga, kwamba unatoa fungu la kumi, kwamba unasaidia kazi ya Mungu? Unatukanwa, wamekutukana kwa vitu, unasoma soma Biblia nini? Jua kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako. Ni huyu ndio Roho ambaye atakunyamazisha Hautaanza kujibishana na huyu mtu kwa sababu wewe na huyo mtu hamuko kwenye kiwango kimoja. Wewe kiwango chako ni cha tofauti. Wewe kiwango chako ni cha tofauti. Hauko katika kiwango kimoja na wanaokutukana. Mtazamo wako wa maisha ni tofauti. Mtazamo wako wa maisha ni tofauti. Mtazamo wako wa maisha ni tofauti. Na tunapoteseka, tutesekee kwa vitu za mbinguni. Tuteseke kwa sababu ya vitu za mbinguni, sio vitu za ulimwengu. Tuteseke kwa sababu ya vitu za nini, za wapi? Mbinguni. Asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu ambaye anapaswa kuteseka kwa sababu ni muuaji, mwizi, mhalifu au mwovu. Tusiteseke kwa vitu kama hizo. Hizo hazina baraka. Hizo sio mateso ya Kristo hayo. Lakini kama mtu akiteseka kwa sababu ni Mkristo, basi asione aibu, bali amtukuze Mungu kwa sababu mtu huyo anaitwa kwa jina la Kristo. Ukiteseka kwa sababu wewe ni Mkristo, usione aibu. Hata wakikudhalalisha kwa njia gani, usione aibu. Hata wakikutukana kwa njia gani, usione aibu. Bali umtukuze Mungu kwa sababu Mungu amekukubalia upitie hayo ukingojea taji lako. Usione aibu kwamba unateseka, bali mtukuze Mungu kwa sababu unaitwa kwa jina la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nataka tujipe moyo sisi kama wana Padre Pio. Mara nyingi tumeteseka, mara nyingi tumekutana na changamoto nyingi katika maisha yetu. Zimefanya watu tumebaki na maswali. Tumebaki na maswali. Tukijiuliza, wengine wanasema na Mungu ameniacha ndio maana nateseka. Mungu hajakuacha.
Mungu ameniacha ndio maana sijapona. Mungu hajakuacha. Mungu ameniacha ndio maana napitia haya na haya. Mungu hajakuacha. Unashiriki kwenye mateso ya nani? Ya Kristo. Unashiriki kwenye mateso ya Kristo. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Sasa mateso tunayopitia, naomba itupe nguvu, itutie nguvu kwamba hatuko peke yetu, tuko na Kristo na tunashiriki katika mateso ya Kristo. Njia ya kwenda mbinguni sio rahisi, hata kwa waadilifu ni vigumu. Je, kwa wenye dhambi itakuwaje? Inatupasa kupambana, inatupasa kutia bidii, inatupasa kupambana ili tuweze kufika mbinguni, ili tuweze kukutana na Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu uko na jukumu la kuweka bidii kumfuata Mungu, kusali na hata kukubali mateso ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu atuongoze, naomba Mungu atutetee katika maisha, tupate amani na nguvu za kumtumikia yeye. Tusiogope mateso, tujue kwamba tunashiriki, tufurahi, tujue na tufurahi kwamba tunashiriki katika mateso ya nani? Ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia wanapadri pia tukumbuke kwamba huyu ambaye tunamfuata, huyu ambaye ni somo wetu, Padre Pio, alishiriki katika mateso ya Kristo kwa njia ya vidonda. Je, na wewe unashiriki kwa mateso ya Kristo kwa njia gani? Kuna vitu fulani fulani unapoishi Ukristo wako ambavyo ni kama mateso kwako. Hivyo ndivyo wewe unaishi, lakini unamfuata nani? Kristo. Naomba Mungu akuongoze katika kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa somo la leo. Nakushukuru kwamba umesimama na kila mmoja wetu. Nakushukuru kwamba unatutetea na kutupigania katika maisha. Kwa njia ya kipekee, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia na dawa kutoka altari ya Mwenyezi Mungu. Naachilia na mazuri ya Kristo katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, mara nyingi tunapokutana na mateso, tunafikiria umetuacha. Tunafikiria hauko upande wetu. Kwenye somo letu la leo, tumegundua kwamba inafaa tusishangae ila tufurahi kwa sababu tunashiriki katika mateso ya Kristo. Wewe ambaye uliteswa pale msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, kwa ajili ya ulimwengu mzima, ulipitia kwenye mateso mengi. Hata Mtakatifu Padre Pio ambaye ni somo wa kikundi chetu cha sala alipitia mateso kwa kuwa na vidonda katika mikononi mwake, vidonda visivyopona. Kumbe alikuwa anashiriki katika mateso ya Kristo. Mungu, Kumbe alikuwa anashiriki katika mateso ya Kristo. Mungu tuimarishe. Mungu tutetee. Mungu tupe nguvu ya kustahimili mateso. Hata watu wakitucheka tusijisikie aibu, kwa sababu tunajua wewe ni Mwokozi wetu. Tunajua wewe unaenda kututetea na unaenda kufanya mengi katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Tupe nguvu ya kustahimili mateso. Mungu katupe nguvu ya kustahimili mateso, tukijua kwamba tunateseka kwa tukishiriki katika mateso ya Kristo. Padre Pio, wewe ambaye ulishiriki katika mateso ya Kristo, tuombee hiyo neema kutoka mikono za Mungu. Mungu endelee tu kutupigania, endelee kutufungulia njia zetu. Tupe amani, tupe nguvu na tupe kibali. Usikubali tuteseke, usikubali tusumbuliwe, usikubali tufanyie chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Mungu, zungumza na kila mmoja wetu. Tufungulie njia zetu, bariki kazi ya mikono zetu, bariki familia zetu. Tupe neema ya kipekee na nguvu za kipekee za kustahimili mateso. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, wewe ambaye ulishiriki mateso ya Kristo, naomba utuombee hiyo neema kutoka Mungu tunapokutana na mateso ya Kikristo. Tunapokutana na mateso katika maisha yetu, tuombee neema ya kustahimili. Tusifikirie Mungu ametuacha hata kidogo. Mama Bikira Maria, mama wa mateso, tuombee pia. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu itembee katika maisha yenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mateso yako, lakini mimi na wewe kama wana Padre Pio tunaitwa, tukifuata mfano wa Padre Pio, tunaitwa kushiriki katika mateso ya Kristo. Unaweza kosa vidonda katika mikono, lakini kuna mateso fulani ya Kikristo iko katika mikononi mwako. Lazima tu utaibeba. Lazima tu utaibeba. Utabebeshwa kitu fulani, utasikia uchungu wa kitu fulani katika maisha ya Ukristo. Uchungu kwa mambo ambayo inaendelea katika ulimwengu, uchungu, mimba kutolewa, vitu vingi zitakusumbua, kwa sababu Mungu anataka kushiriki katika mateso ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Agana wapenda, asanteni sana.